Yes bwana, karibu sana. Hii ni Mashwisho TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine njema, siku nyingine tulivu, tunakutana hapa ili kusudi tuweze kuyatizama yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii na kisha kuyasogeza kwako taratibu kabisa kupitia kurasa zetu za YouTube, channel yetu ya YouTube ya Mashwisho TV, the brand of East Africa. Kama bado hujaungana na sisi, hujachelewa, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe, kisha alama kengele itakuja hapo. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata update, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwisho TV, the brand of East Africa. Yes bwana, kupitia ukurasa wa msemaji wa Yanga Ali Kamwe ameendelea kumwaga maneno, ameendelea kumwaga tambo, ameendelea kujitapa zaidi baada ya ushindi wa siku ya jana kumfunga Tabora United bao 1-0 na kuendelea kusonga juu zaidi kwenye msimamo wa ligi ya NBC Premier League, ambapo mnyama Simba yeye alitepeta mbele ya KMC FC na kutoka draw ya mabao 2-2. Kupitia ukurasa wake anaandika, anasema pointi tatu muhimu sana sana, hongereni sana kwa players wetu kwa upambanaji mkubwa siku ya leo, mmevuja jasho kwa ajili ya furaha yetu, asanteni sana. Pongezi kubwa kwa mashabiki waliokuja Jamhuri Dodoma leo, vibe lenu limewapa nguvu kubwa sana wachezaji wetu siku hii ya leo, mmetisha sana wananchi. Lakini comment zimekuwa nyingi sana kwenye posti hiyo ya Ali Kamwe. Anasema engineer anasema engineer mwamba sana, ndio maana kamwahi mapema kumwagisha saini, sitaki hata kuangalia marudio, na hisi kama watasawazisha hawa Tabora. Anasema mashabiki walikuja leo uwanja wa Jamhuri SA walikuwa na vibe muda wote kama Waarabu, yani mmetushinda hata sisi mashabiki wa Mkapa. Hongera sana mashabiki wenzetu, mmetuwakilisha vyema sana. Yanga Sport ndio bingwa msimu huu 23-24. Huyu anasema kuna timu moja nchini Yugoslavia ilitaka kuachana mchezaji mmoja dirisha dogo, ila ikaja kufunga goli mbili wakachana barua, na sasa karudi kuwa mzigo. Wapo wanaunganisha barua ya kuachana naye kwa gundi. Wanasema mashabiki tunaopiga kula kuchagua wachezaji bora tunamnyima sana Aucho haki yake. Kwetu sisi Aucho ni muhimili wa timu yetu, ila tunajua kucheza vizuri ni okay. Sawa. Huyu anasema kuna hii timu kubwa jinga huko bao 2.1, alafu kuna timu ndogo janja janja huko bao 1.3. Anasema we are young Africans, Tabora wana kitu wakitumie kwa makolo. Anasema wachai wakubwa mmekutana na mwamba Tabora mmekwama. Hizo ni comment tu ambazo watu wanashusha. Anasema kumbe ile sare watavaa siku ya kumwaga. Okay, sawa. Huyu anasema tuendelee kunywa COVID, Yanga ni dude lingine. Mwana Yanga mwenzangu, kama uko pamoja gonga like hapa. Okay, sawa. Yes, comment ni nyingi. Wewe pia una nafasi ya kushusha comment yako hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa. Unasema Yanga bingwa ligi kuu NBC Tanzania ndio klabu pekee inapiga pila madikodiko. Sawa. Anasema weki babage we Lomalisa jipange sana. Anasema likamwe vile vitambaa vya 5G majirani wetu Msimbazi na Kariakoo wameamua washone sare ya sikukuu, sijui watapendeza ama itakuwaje. Anasema basi semaji huku Chamazi kuna ugomvi mkubwa umetokea. Ma ex wawili walikuwa wanagombea mume, ugomvi ulikuwa mkubwa kweli kweli mpaka wakachaniana sare za vijola. Do, watu wana maneno kweli kweli. Anasema waliagiza new model, wamekutana na kitu cha mtumba. Hawaamini kama hii ni Tabora United. Bila refari kuwaminya hawa jamaa, ubao ungekuwa unasoma kama pale Ubaruku maskani Paihef. Unaona bana, da no, masema da mechi ilikuwa ngumu sana, congratulations kwa wachezaji wetu. Anasema kazi kubwa ni kutenda tu, afu wao wanaenda kutoa ushuhuda. Anasema unyama sana, mimi nipo Moshi ila one love. Anasema huyu anasema habari unayo huku kuna jitu limeshindwa kushikilia bomba, kaka kachia watoto wameweka mbaya zaidi. Sa noma. Huyu anasema mbona hujawapondea mbumbumbu hata kidogo?
Wanasema watasema hatuna furaha sisi tulioshinda wakati wenyewe wamefungwa. Bwana, hizo ni comment tu za baadhi ya wadau. Wewe pia una nafasi ya kuweza kushusha comment zako hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Asante, uwe na wakati mwema.